Mwanamke hajawahi kuomba exact pesa anayotaka, wanaomba kianzio. Ukisikia nasema naomba 1,000, hapo ni 3,000. Hizo 2,000 amekuachia kama kichwa kinafanya kazi, kwa sababu Petro alisemaje? Muishi na hawa kwa akili. Kwa hiyo ili azijue hizo alizosema Petro zimo, hakuombeki kiasi kile, anasema naomba 1,000 ya matumizi. Sasa ndo anataka kujua zimo. Akiona umetoa 1,000 imenyooka hivi, hata hawashukuru. Utasikia oho, haya, oho. Unajiuliza kwa nini ashukuru? Anashukuruje? Yani hujaenda beyond. Lakini akiomba 1,000 ukampa 2,000 utasikia thank you, asante, kwa sababu anajua oh, kumbe zimo, akili ziko sawa. Na kwa nini tunawapa wanawake pesa extra? Kwa sababu wenzetu wana akili extra. Akili ya mwanamke ni kubwa. Msituone hivyo wanakuwa wapole kwetu kwamba tumewatawala. Hapana, anakusoma anakuweka hapa, unafurukuta hapa kwe, kwe, kwanza, hey. Anaenda kununua nyama, mpe pesa zaidi ya nyama, kwa sababu ule mfuko hautakuja na nyama peke yake. Hawajawahi kuleta kitu kimoja. Sisi wanaume ukisema naenda kununua nyama ni nyama. Ukinunua nyama chwa nyumbani, ndo unaulizwa sasa nyanya, ah, kumbe vitunguu, ah, kumbe. Sisi ukimwambia mme wako niletee nyama, mpe na maagizo ya ziada, mwambie nyama, vitunguu, mafuta, kwa sababu sisi kujiongeza, sisi tuna chaneli moja tu. Lakini mama ukimpa hela za kutosha, anakuja kanyama, tasikia mme wangu anapenda avocado, anachukua anaweka, na watermelon anaweka, tundizi, tuchungwa, watoto pipi, biskuti. Unakuta yani amerudi pale nyumbani wote mna wewe anakufiatulia hiki watoto na wote mnavingirika kwenye sofa hapo, kila mmoja amefurahi. Anaingia jikoni anawacha hapo, mnachekacheka, mnalingiana pipi nini. Hawa viumbe Mungu aliwatengeneza. Ndio maana mimi napenda kuwaita hawa ni maprofesa. Mwanamke ni profesa bila kujali elimu yake, ni profesa. Yaani ukizaliwa tu mwanamke, ukianza kuwa na familia, profesa.